Na watazamaji, this is unbelievable. ODM hawakutarajia yale mambo ambayo wanayaona siku ya leo kule upande wa Trans Nzoia County. Tayari uwanja umejaa pale KITALE Town, watazamaji wangu, sasa hivi hata hakuna nafasi ya mtu kupita, hakuna nafasi ya gari, everything is at standstill. Barabara zote zinaelekea KITALE sasa hivi ili kumpokelea Edwin Sifuna na viongozi wengine wa Linda Mwananchi. Kwa kweli watazamaji wangu, wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu wa kupinga, na tayari baraka za Edwin Sifuna zimeanza kuteremka. Yaani unaweza kufikiria kwamba leo ni Baba Raila Amolo Odinga amefufuka, ama ni Baba Raila Amolo Odinga anafanya ziara zake za kisiasa kule upande wa Mulembe Nation. Kwanza kabisa mtazamaji, na kuomba uweze kulike video ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi waweze kujua hali ilivyo sasa hivi na vile ambavyo Edwin Sifuna anapokelewa na mamilioni ya wananchi siku ya leo, kwa sababu hii ni sherehe kubwa, sio ndogo kama vile ambavyo wengi walifikiria kwamba haitakuwa ya kufana. Na pia ningependa kukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kama vile ambavyo mnajionea hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Trans Nzoia County. Hata kabla ya Edwin Sifuna hajafika KITALE ambako ndio atatamatisha mkutano wake wa siku ya leo ama sherehe yake ya homecoming siku ya leo, tayari uwanja umejaa. Na hata wachana na wale ambao wako kwenye uwanja sasa hivi, wale ambao wanaandamana na yeye kule barabarani ndio wengi zaidi. Swali kubwa ni je, kweli hawa watu watakuja kutoshea kwenye jukwaa ambapo Edwin Sifuna wameandaa kufanya mkutano wa kisiasa siku ya leo? Nataka nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Trans Nzoia County, huku Edwin Sifuna na viongozi wengine wa Linda Mwananchi wakiendelea kukutana na wananchi, wakiendelea kuuza ajenda za one term, wakiendelea kujiandaa kumng'atua William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027.
Eneno mulambo nanga bulayi. Akarikari anano mulambo nanga bulayi. Nengakiyo mulambo nanga bulayi. Ese nise Sifuna. Omwana wenye khwama Bungoma anano nenywe nanu. Mulinywe nanu. Mwawulile viongozi ngena balomele. Bana befwe ndi ne ripoti yenywe. Khwakendele Kenya enamba. Mwakhawulila gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza namubolela ali Meru balalomanga bali nibo nanu. Bali nanu. Mwawulile James Aggrey Bob Orengo naloma. Kakhaloma ali Luo Nyanza yote balalomanga bali nibo nanu. Khwakendile buli amundu khwachile Ebumasai, mulituona Narok hamukutuona, mulituona Kajiado.
Tumeenda Nakuru, tumekuwa Kisumu, tumeenda Mombasa, tumeenda Taita Taveta. Kenya mzima imekubali kwamba William Ruto lazima atembee kubwa kubwa. Sasa William Ruto akiketi akipiga hesabu yake, anasema hapa Sibanga ndio kura yake iko. Sibanga wewe, hapa kuna kura ya Kasongo. Pande hii nataka munionyeshe kuna kura ya Kasongo hapa. Hapa kuna kura ya Kasongo. Pale juu kuna kura ya Kasongo. Hapa katikati iko kura ya Kasongo. Pale hii kuna kura ya Kasongo hapa. Nataka mseme ni asikie, kwa sababu yeye ni jirani yenu na anatutazama moja kwa moja katika runinga. Nataka mseme Sibanga, mnasemaje? Hajasikia. Sibanga mnasemaje? Ruto na vifaranga vyake. Mara ya mwisho nikiwa hapa Sibanga, tulikuja na baba Raila Amolo Odinga kutafuta kura mwaka 2022. Nilikuwa na majina baba alikuwa amenipatia wakati ule, alikuwa ananiita SG wake, alikuwa amesema nikuwe naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate, pamoja na huyu Boni alikuwa kiranja wa walio wengi katika bunge la Senate.
Na mtazamaji, William Samoei Ruto anastahili kujitayarisha vile ambavyo atadhibiti viongozi kama kina Edwin Sifuna, vile ambavyo ataidhibiti the United Opposition, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi sijui ni nani ambaye atakuja kumuokoa, hata akuje na broad based government, hata akuje na ODM, hata akuje na nani, sioni ni nani ambaye atakuja kumkomboa William Samoei Ruto kutoishinda hii movement ya one term, hii movement ya Linda Mwananchi pamoja na movement ya the United Opposition. Kipindi hiki watazamaji wangu, serikali haina bahati. Hata bila uwepo wa Baba Raila Amolo Odinga hapa nchini Kenya, bado kuna Raila wengine ambao wamezaliwa kama kina Edwin Sifuna, kama kina Rigathi Gachagua. Hawa viongozi wakiungana, watazamaji wangu, ndio utajua ni Rais William Samoei Ruto kuelekea nyumbani, kwa sababu tayari the United Opposition iko na numbers, na cha kusajabisha ODM ilibaki jina. Wale supporters wa Baba Raila Amolo Odinga wote asilimia zaidi ya 70 walihamia kwa Edwin Sifuna. Sasa unaona wakati William Samoei Ruto anasema kwamba ako ndani ya broad based government, yeye alibaki tu na chama na wanachama wale tu wachache, lakini unaona supporters wale ambao wanaweza kutengeneza hicho chama kiitwa ODM, wale ambao walikitengeneza kikaitwa ODM, leo hii hawapo, na ndio unaona hii imewashangaza wengi siku ya leo kule upande wa Trans Nzoia County. Ni mkutano wa kimataifa huu, watazamaji wangu. Huu ni mkutano ambao hata William Samoei Ruto sasa hivi hawezi akapata mapokezi ambayo Edwin Sifuna ameyapata kule upande wa Trans Nzoia County. Huu ni mkutano very organic. Huu ni mkutano ambao wananchi wamejitokeza wenyewe. Hakuna mtu ambaye amelipwa, hakuna mtu ambaye amefanyiwa anything, hata kupewa hata 10 ama kuambiwa kwamba tumetengeneza hii, tumeleta barabara, eti tumewapea gas ama tumewapea nini. Hakuna lolote ambalo limeweza kufanywa kwa wao watu, lakini ni mapenzi ambayo wako nayo kwa timu ya Linda Mwananchi, ni mapenzi ambayo watu wa Mulembe Nation wako nayo kwa Edwin Sifuna, ndio yanafanya waweze kujitokeza bila kudai chochote, kwa sababu kiongozi ambaye kwa kweli anaonekana ako na maono, ako na mpango mzuri na hii nchi ya Kenya, hahitaji kutoa lolote kwa wananchi, hahitaji kuwapatia handouts, na hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Mpaka leo najua serikali inashangaa na vile ambavyo Edwin Sifuna anaendesha siasa zake kwa kukubalika pale ground bila kutoa hata shilingi moja. Wananchi wanajitokeza wenyewe, ili hali wao kwa upande mwingine sasa hivi unaona vile ambavyo pesa zinatumika, na hata baada ya pesa kutumika wananchi wakitoka pale mambo yanakuwa ni one term. Msiende mbali watazamaji, kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Mulembe Nation, Kitale Town, ambako sasa hivi it is a total shutdown. Mkutano utakuwa unatamatikia hapa siku ya leo kabla ya kuingia Bungoma County siku ya leo, kuendelea kumkaribisha Edwin Sifuna katika hii sherehe ya Homecoming. Kwa kweli rais tumempata, hata kama Edwin Sifuna hayuko tayari, lakini mapokezi yake Trans Nzoia County siku ya leo na siku ya kesho kule Bungoma yanamuonyesha kwa kweli yeye ndiyo tu ako na uwezo wa kukabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Lakini je, yeye mwenyewe yuko tayari, yuko sawa kuitisha kiti cha urais? Acha tuiachie hapo kwa sababu watazamaji wangu, lakini tuna matumaini ya kwamba tunapoelekea mbele mambo yatakuwa sawa na tutapata kiongozi ambaye atakuja kukabiliana na William Samoei Ruto Kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.